Hello people, huyu hapa ni Ken. Karibuni tena KenTech Construction, ambapo kawaida hapa huwa tunaongelea mambo ya ujenzi, na leo Ken niko hapa na mambo yangu na ile project ile nilikuwa nafanya, nataka niwaonyeshe. Kwanza kabla niwaonyeshe, nataka niwashukuru kwa wale mnaendelea kulike, kusubscribe na kushare, kumaanisha tuko pamoja vizuri kabisa na kazi inaendelea mbele. So nawashukuru wote kwa kusimama na mimi. Ule ambaye anapeleka vizuri ananishika, anasema ana hit like. Ule ambaye anapeleka vibaya nakuja hapo kwa comment section unaniambia hapa Ken hauko sawa, tutarekebishana na pia tunaishi kwa kujifunza na kurekebishana. So leo niko hapa kwa ile project ilikuwa ya Busia County ambapo nataka nionyeshe mahali tumefikia. Tumeendelea nayo na nataka nionyeshe mahali tumefikia. Ilikuwa ni project tatu ile unajaribu kumultitask, make sure kazi yote inaenda soft and smoothly ili kila kitu iwe sawa. Hii nyumba ni ndogo na roof pitch ya nyumba ndogo huwezi ipeleka juu kabisa ikatofautiana na zingine. Ndio maana najaribu kuipea ikuwe proportion kulingana na size ya nyumba. Nimejaribu kuijenga kulingana na ule utaalamu wangu, na ni nyumba imejengwa na mabati ya Versatile ile matte finish. Hii ni Versatile kutoka kampuni ya MRM ambayo tumefanya nayo hii kazi. Ni mabati ambayo mwenyewe alienda akainunua kwa kampuni, iko na same batch number, paint na pia wakati ilitengezwa ni kitu inafanana. So tumesonga mbele na hii kazi na wale expert ambao wako hapa saizi. Ken nazunguka, naguza kidogo, nazunguka to make sure kazi inaenda mbele. Hii mabati ya Versatile ya kutoka MRM hii huwa ni bei ghali, na the reason why ya MRM huwa ni ghali, kwanza mabati yao ni pana, iko very wide ukicompare na mabati mengine. So kampuni nyingine unaweza sikia mabati ni bei rahisi, lakini upana huwa una differ. Ukiangalia hii, kwa wale wanajua kuangalia foot kwa meters ni 1.1 meter na kwa inches hii huwa ni 43 inches. Na zile mabati zingine za hizo kampuni zingine ambazo huwa ni cheap kidogo, upana wake huwa ni 34 inches, lakini urefu unatoshana. Hiyo ndo inatofautisha bei ya hii. Kwa ufupi, mahali utaweka MRM Versatile Matte Finish, mahali utaweka mabati tano, hiyo mabati ya hizo kampuni zingine utaweka mabati sita. So mwenyewe unaweza jaribu kufanya hesabu. Tujaribu kucalculate hapa. Hii bati moja ya MRM ni 3800 na hiyo nyingine hiyo huwa tunatumia kama ya kidani au nyingine ni 2100. Mabati sita ni 12,000. Na haya mabati ya MRM mabati matano ni karibu 16,000. So anyway, bado MRM iko juu, iko ghali, na hii ni kwa ule ambaye amejiweza. MRM vile niliwaambia kazi yake, mara nyingi MRM huwa wana consider gauge, na gauge ya MRM ni ile nzito. Hii ni kama sufuria, bati nzito kama sanduku ya kuweka nguo. So hii ukiweka kwa nyumba, kitu ya maana kwa nyumba yako ni gauge, sababu eventually baada ya hizi kazi zote, baada ya miaka mingi, baada ya warrant kuisha, hii rangi itafade, na after imefade gauge nayo utabaki nayo. Ndio huwa nawaambia kitu ya maana ni gauge. Ubaki na gauge itakusaidia kwa utaweza badilisha tu rangi. So roofing tumeifanya, mabati tumeanza kugonga. Mimi saizi nimeshuka nachukua video huku ni ndani, ukiwa ndani vile nilisema mbao za haya mabati huwa zinakuwa pamoja kidogo, bado hatujaweka ridges zile roll top, ndio maana mwangaza unaonekana na utaalamu unaendelea. Ni nyumba mzuri. Hii nyumba ni kama storage, ni kama servant quarter, ni kama visitors wale ukiwa na wafanyikazi, nilisema wale wa kukuja na kuenda kama sisi, tunalala hapo, tuna enjoy, inakuwa vizuri, na pia ni unaweza itengeneza na yako na two bedroom house. So it's a nice house ambayo tuko hapa na vijana wale mimi huwa nao, wengine wako kwingine na hawa wako juu. Kazi inaendelea, tuna make sure mambo yote ina move swiftly.
So kazi inaenda. Huyu kijana ako hapa juu anajidai, anaongea mambo yake. Huyu tulikuwa na yeye Mombasa kwa ule aliview ile project ya mtu hapa, tulikuwa na huyu ndio Albert. Huko mambo ya DJ hawajui. Huyu ni Albert, tulikuwa na yeye Mombasa na sasa tuko na yeye Busia, tunachapa kazi, kazi inasonga mbele. So tunapoendelea hapa, hizi rooms zilikuwa za, hizi ni store na purpose za client kumserve kwa hii nyumba. Roofing mimi naimaliza. Navyoendelea, sisi kawaida huwa tunafanya kazi, nilisema tukilala kwako, ukitupa mahali pa kulala si lazima ikuwe kwako ama hapo karibu na kwako, but wewe ndio utatafuta mahali tutalala tukija kazi kwako. The good reason why tukilala hapo inatupea freedom ya kufanya kazi mpaka late, to make sure kazi yako inaisha on time na we naye unapata nafasi ya kufanya mambo yako ingine. Kuna hizi tunaita roll tops ama ridges. Roll tops za mabati ya Versatile huwa ni za kipekee, huwa ni za kipekee, ndio hizi. Kuna mafundi huwa wana mislead nyinyi client, wanakuambia ulete zile ridges za box profile ama corrugated kuweka kwa nyumba ya Versatile. Huyo huwa hana ujuzi wa hii. Hizi ziko challenging na hizi ndio zina prove ufundi wa mtu ku make sure ziko challenging kuzigonga, lakini hizi ndio zilipendekezwa na engineers wale wa mabati kwamba hizi zina fit haya mabati ya Versatile. So hizi ndio roll tops ama ridges za kuweka kwa haya mabati. Kuna watu wanajaribu ukisema kitu wanajaribu kuikosoa ati hiyo mabati haiitwi Versatile. Hizi mabati kila kampuni inaita mabati jina yake. Kwa mfano, ukienda Kidani, hayo mabati yanaitwa brick tile. Mimi Ken nawaambia ile kitu niko nayo na uhakika, na ndiyo hii. Hii ni chapa ya MRM. Hii mabati imetoka kwa MRM na hii ni jina Versatile. So kuna one of you subscriber alinicomment kwa my last video akisema hata sijui jina ya mabati. Mimi ndio fundi. This is called Versatile. Ndio hii profile ya hii Versa. Kila kampuni inakuja na jina yake ili kujaribu kutofautisha hiyo mabati na ya kampuni nyingine, inakuja ikiyaita jina ingine. Hii nyumba naipitia tu hapa nikipita, hii ni ile niliwaonyesha nikawaambia nilirenovate from roofless nikaipea roof. Sasa client ameioccupy anaishi ndani. Hizi mabati za Versatile na mabati mzito na zinatoka MRM. Kulikuwa na project ya pili ilikuwa ni gazebo ambayo pia tunaendelea nayo. Gazebo ina require pia utaalamu sababu kofia hizi kona zake huwa ziko pamoja, but we make sure tunaitengeneza ili ifikie standard. So ukipeleka nguo kwa fundi, ukinunua material, ngaje siku hizi material hatununui, lazima ikatwe katwe ndio ishonwe ikutolee ile kitu unayotaka. Sasa hapa hata mbao na mabati tunazieka, tunazikata ili zikuje baadaye kutoa ile shape yenye tumetaka ya nyumba ama ya hiyo kitu ambayo tunakusudia kuitengeneza. So hii gazebo najua mtaifurahia na pia mtaitaka kuijenga. Aliyeijenga kuna fundi ambaye aliijenga na saizi hayuko hapa. Mimi Ken hapa nilikuja tu kwa ajili ya roofing. Kuna mtu ako hapo juu, huyu sura yake si mgeni hapa. Huyu anaitwa Bwana Peter, naona amechoka, amejishika. We Peter, namna gani? Uko sawa? Haya, chapa kazi. So gazebo inaendelea. Pia tunajaribu kumultitask, make sure kazi ya client inasonga together as one. Pande ule ile inaisha, pande huu gazebo inaendelea, kwa sababu Ken ni mtu wako na team imetosha na ni expert na watu tumefanya nao kazi, we know their ability, uwezo wao na ile aina ya kazi ambayo tunaifanya. Wall pass niliwaambia kwa kila nyumba lazima tutumie wall pass. Ndio hii ina connect roof na hii nyumba ku make sure kila kitu itakuwa sawa. Gazebo huwa tunajenga hata ya nyasi. By the way, sisi ni all weather, ndio maana tunajenga nyumba ya permanent, tunajenga ya semi.
Gazebo tunajenga ya nyasi, tunajenga ya mabati. Though gazebo ya mabati, mabati huwa inajikata sana, inatoa waste mingi, haswa sana hii mabati kama ya hii ya Versatile, hii tile series huwa inaleta waste mingi, but lazima ikatwe ili ikupee matokeo ile unayotaka. Kwa hiyo kazi juzi tulikuwa na kitchen, niliona one of you akiniitisha measurement za hii kitchen, akasema ameipenda. Nataka leo niwaonyeshe kwa urefu hii kitchen uielewe, kwa sababu ni kazuri. Purpose ya kujenga kitchen huwa ni mahali pa kupikia. So mahali pa kupikia pako mara mbili, huwa pako kwenye main house na hii ni ile ya nje. Kwa ule ambaye amependezwa na hii kitchen, mimi mwenyewe nimeidesign, nitai roof design ya gable purposefully because hii ukuta nilisema hii width ikiwa ndogo hapa hauwezi ukaanza kukata mabati, yatakatika hapa, mabati yatajikata sana na ubaki na waste mingi. So ili itoke maridadi, huwa tunaweka hii muundo hii unaitwa gable, ambayo itaitoa vizuri na kukaacha kakiwa maridadi, sababu kitu ile tunataka hapa ni kitu kinachong'aa. So leo nataka niwapee kitchen tour. Ndio hii. Hii ilijengwa bila kukorogewa slab na ikaenda mbele, ikajijenga, ikasonga mbele, ndio hii. Sasa ni kitchen hii by the way. Ukiingia kuna mlango hapa, ni ka kitchen. Ni karoom tu kadogo ambapo ni kitchen. Mwenyewe alitengeneza na purpose ya kitchen. So nadhani itakuwa na pantry yake ya huku nje, kwa sababu ni kitchen ya kuni, labda hapa itakuwa kunawekwa kuni, hapa kunaweza wekwa zile viazi vitamu zile zikingoja kupikwa, sababu hii ni kitchen. Na najua after we have built it, tutakuja kuiwekea ile meko yake na tutakuja kuiwekea chimney, ili kama itatumika na moshi wa kuni, ule moshi usibaki ndani ya hiyo nyumba, uweze kutoka nje. Ni kitchen ambayo itajengwa tu ikamilike vizuri, tutaiwekea zile kitchen wall cabinets to make sure ni kanyumba tu kako en suite vizuri kwa ajili ya kitchen. So client pia ako cooperative, analeta material, tunasonga, tunaendelea mbele. Vile nilivyowaambia kwa hii ujenzi na kujenga nyumba na kupanga boma, hiyo ni planning ya boma yako. So ukimake sure unaangalia venye kila kitu itaingia, vile zitakaa, hivyo ndio vile boma yako itakavyokaa. So before you decide naeka kamjengo hapa, angalia mambo yote. Kama utakuwa unataka gari yako iingie ipaki nyuma, make sure umeiachia njia ya gari. Kama utataka labda ng'ombe ziingie zipaki nyuma, utaangalia. Kama utataka kuchimba maji, uangalie maji nitachimba wapi. Choo, kama utajenga choo, uangalie choo nitajenga wapi. You plan your home very well in a way that it suits you, because hiyo boma ni yako. Usiachie fundi mimi kukuamulia mahali iko. Mimi yangu ni maoni, lakini sasa maamuzi ni yako. Wewe ndio utakayeishi hapo. So you make sure you plan your home very well in a manner that inakufurahisha na kukusuit wewe, sababu wewe ndio utakayeishi hapo. So in a summary, nikirudia tena, mimi bado nashikwa tu na furaha, na kwa wale Wakristo niliwaambia sisi wafundi, kuna kitabu ya Mathayo inasema heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Sisi mafundi, general fundi, fundi inafaa ukuwe mtu wa moyo safi. Sisi tunakuja kwako, tunakujengea nyumba, inakuwa safi, ni yako. Mimi mwenyewe sina hata nyumba kama hiyo, lakini naenda nikijivunia. Hiyo ni moyo safi. Hata nikipita siku yote kwa barabara na point pale, naonyesha ile ni nyumba ya safi. Napiga nyumba yako picha, naiweka hata kwa mtandao, hata kwa Facebook naweka hii nishamalizana nayo. Si yangu, ni ile tu najivunia, niko na ile furaha kwa roho, naona vile nimefanya kitu mzuri, nafurahia sana. Hiyo ndio moyo safi. So hii nyumba ilikuwa roofless vile nilionyesha mbeleni, na nikaitolea, tukakuja nikaiweka roofing. Hii ni backside yake, na sasa kajenga tanki ya maji, na sasa tunajenga kitchen, store na gazebo. Hiyo yote ni bidii ya client na ni acknowledgement ya hii client vile ametambua Ken na kazi yake safi, sababu huyu nilijuana naye hata kabla nianze kuwaletea hizi video za ujengo kwa mtandao. Huyu alikuwa client wangu tu ambaye alinitambua na sasa bado tunafanya kazi na yeye. So wakati kazi inaendelea, narudia tena kuhusu mabati. Make sure unanunua mabati yako kwa kampuni. These iron sheets costs a lot of money, na mimi nataka upate value ya pesa yako, si pesa yako iende kwa ile njia ambayo haujakusudia. So mabati chukua kwa kampuni ama authorized dealer. Make sure the dealer ako authorized, ako na license, logo ya MRM kwa duka yake kwamba amekuwa authorized. Tunanunua na tunanunua misumari yake hizi za roofing nails, tunaziwekea rubber washers vizuri na tunakuja tunagonga mabati. So my people, this is my work. This is what I normally does best and I'm doing it wherever where you have that work, just contact me, nitafika nikusaidie tufanye kazi. Hii kazi tunafanya kwa undugu, tunafanya wewe unanipea cha kwangu, mimi naondoka, mimi naye nakuacha na mjengo. So I make sure everything iko in order, kila kitu iko shwari na ni safi, na ninakuacha na mjengo wako ukiwa sawa. So whoever wants to build a house, my advice, anza kujipanga polepole, make a little savings, ukuwe na pesa yako, uanze kujenga mjengo na uombe Mungu. By the way, haya mambo yote sisi tunayafikiria, tunayapanga, hizi ndoto zetu ni Mungu anatusaidia kutimiza. Vile tu tunaamini tuko na akili, basi tuamini pia Mungu yupo, na hivyo ndivyo kuwa na kazi yote tunahakikisha imeisha. So Mungu awajalie pesa na afya, tujenge nyumba. Mimi Ken niko hapa kwa ajili ya kuwasaidia.